Help! Help! Help me!
Oh yeah.
Oi.
Dogo kafumaniwa anaangalia movie za Ambaruti. Watoto wa jana sio wa leo, watoto wa leo wanalana. Huyu dogo anaitwa Putra na hapa nyumbani anaishi yeye, baba yake pamoja na mdogo wake wa kike ambaye anaitwa Ana. Siku ya leo baba yake na mdogo wake waliondoka kwenda kanisani. Kwa hiyo hapa nyumbani kabaki yeye peke yake, na kitu ambacho kilimfanya asiende kanisani alizingizia kwamba eti anaumwa. Lakini ukweli ni kuwa dogo alimisi tu kuangalia movie za minyanduo, ila sio kwamba eti alikuwa anaumwa. Hapa yupo chumbani kwake anaangalia CD yenye mapigo ya Kiambaruti. Akaipata CD moja hivi ina mapigo na staili za kufa mtu, ikiwemo ile staili pendwa ya kibakubaku. Hii movie aliyoishika imetoka mwaka 2024 lakini ina staili mpaka za mwaka 2050 huko. Chapchapu akawa anafunika mapazia sebleni, maana wanoko na macho kuona hapa mtaani ni wengi balaa. Akachota na maji yake ya baridi ya kushushia wakati anaangalia movie zake za Kiambaruti. Akachukua remote akawasha TV akaanza kuangalia movie zake za mautamu. Kadiri anavyozidi kuangalia ndivyo ambavyo anazidi kupagawa na mautamu. Mara dogo anapeleka mkono kwenye kijiji cha Manogeo, anataka apige chaputa faster, lakini kabla zoezi halijakamilika TANESCO akachukua umeme. Da, dogo alilani balaa. Sasa shida inakuja kwenye kutoa hiyo CD, maana muda wote kuanzia sasa babake na mdogo wake wanarudi. Alipambana sana lakini wapi. Mara ghafla babake huyu hapa karudi, akaita Putra. Putra akashtuka na kuitika be na baba. Babake anatazama vizuri, anaona mwanae hana bukta wala chupi. Anamuuliza umepeleka wapi bukta na chupi? Dogo anabaki kujiumauma tu. Mara babake anasikia sauti ya mwanae wa kike ikiita huko nje, anageuka kutazama nje ili anarudisha macho kwa mwanae. Anashangaa ameshavaa bukta. Anajiuliza swala hili linawezekana vipi? Haamini kwa macho yake. Akaamua tu kupuuzia kesi, labda ni macho ya uzee aliona vibaya. Kumbe kile kitendo cha babake kugeuka tu, yeye akavaa nguo fasta kwa spidi ya mwanga. Baba alipoona ndani giza akauliza, vipi umeme umekata? Putra akasema ndiyo baba. Baba akasema da, sijui itakuwaje, maana mdogo wako alikuwa anataka kuangalia CD ya katuni. Putra kusikia hivyo kuwa mdogo wake anataka kuangalia CD ya katuni akamaindi. Akasema baba, si nianze mimi kwanza? Baba akasema hapana, hebu acha kwanza mdogo wako atazame afu utafuata. Putra anawaza ikiwa mdogo wake atakuwa kwanza kutazama basi leo hii ataibika. Na sio tu kuaibika bali ataibika mchana kweupe na wachawi wakiwa wanashuhudia. Maana ni lazima tu ataiona ile CD ya Kiambaruti wakati wanaweka CD ya katuni. Ana naye akaja hapa sebleni akiwa ameshika ile CD yake ya katuni. Anasema baba, CD hapa niwekee basi na mimi niangalie. Baba akasema TANESCO amechukua umeme lakini ukirudi tu na kuwekea sawa mwanangu. Baba anamuuliza Putra kama alienda kuangalia main switch. Isije kuwa umeme upo alafu shida ikawa kwenye main switch. Maana kuna muda main switch huwa inajizima yenyewe. Wakaenda kuangalia kama main switch ipo sawa. Baba akaangalia angalia pale we, lakini hamna shida yoyote kwenye main switch. Putra muda wote anaomba Mungu umeme usirudi, maana ukirudi tu basi leo hii anadhalilika. Baba lazima tu ataiona ile CD pale anapomwekea binti yake ile CD ya katuni. Walipothibitisha kama shida ni umeme na sio main switch, baba akamwambia Putra, hebu nenda ukanitengenezee chai. Putra akiwa jikoni anatengeneza chai huku baba akiwa sebuleni anasubiria TANESCO arudishe umeme. Haikupita muda umeme ukarudi, mzee akafurahi akasema huo. Huku upande wa Putra limoyo likalia pa, maana kwake umeme kurudi ni msala. Anawaza itakuwaje kama babake akiiona ile CD wakati anaweka CD ya katuni. Wazo alilopata ni kuweka chumvi kwenye chai. Aliamini babake akinywa tu hiyo chai basi atakipata cha moto. Kwa hiyo hata wazo la kumwekea binti yake katuni hatakuwa nalo. Chai kaletwa. Wakati huo mzee kaweka chaneli ya dini, bado hajaweka ile CD ya katuni, ila akifika tu binti yake lazima atataka kuwekewa katuni, na hapo ndipo mambo yatakuja kuharibika. Mzee anaongea na Putra, lakini Putra mawazo yapo hapa. Yeye anasubiri tu mzee anywe ile chai ambayo imewekwa chumvi ili akione cha moto. Mzee anapeleka ile kikombe mdomoni, anakunywa. Anashangaa nini hiki? Chai na ladha ambayo hajawahi kuishuhudia katika maisha yake. Akaenda jikoni kutapika. Wakati mzee yupo jikoni anatapika huku anagomba, Putra huyo ananyata kuelekea sebleni akaitoa ile CD kabla babake hajaja. Anataka tu kuanza kuitoa mara Ana anafika. Putra akashtuka. Ana anasema baba, niwekee CD ya katuni, umeme si huo umesharudi. Putra anageuka kuangalia, anamuona babake huyo hapa anamwangalia. Mzee anamuuliza Putra, unafanya nini hapo mpumbavu? Putra anajibu hapana baba, sifanyi kitu, mimi nimekaa tu hapa. Ana anamsisitiza babake amwekee CD ya katuni. Baba anasema sawa mwanangu, na kuwekea sasa hivi, subiri. Putra anaangalia tu babake anavyotaka kuwasha TV. Sasa mzee anaangalia alipokuwa ameiweka remote haioni. Wakati babake anatafuta remote, yeye Putra Akawa anawahi kwenda kuzima main switch kule nje, huku ndani babake kaipata remote. Sasa ile anataka kuweka CD, mara umeme umekata tena. Putra kajibanza hapa nje, anamuomba shetani wake amwepushe na hiki kikombe cha aibu. Mzee akatoka nje kwenda kuangalia main switch. Wakati huo Putra anaangalia tu babake anavyohangaika kuwasha main switch. Putra akaona hapa akizembea ameisha, fasta akaingia ndani, maana anajua tu babake akiwasha main switch umeme unawaka. Umeme ukiwaka chapo itoe CD kabla babake hajarudi ndani. Na kweli punde si punde umeme ukawashwa. Fasta akasogea kwenye deki ili atoe CD. Anataka tu kuitoa Hamadi babake na mdogo wake hawa hapa. Akashtuka nusura ya kujikojolea. Akaulizwa, unafanya nini hapa? Mbona upo sawa au umechanganyikiwa? Hebu pisha nimwekee mdogo wako CD. Mzee anataka kuweka CD ya katuni, anakuta kuna CD nyingine ndani ya deki. Anatazama vizuri, anaona ni CD ya Ambaruti. Asale ni aibu gani tena? Binti anamuuliza babake, baba, hiyo ni CD gani? Inaonekana nzuri, basi hebu iweke tuitazame. Hey, wewe. Baba kwa aibu ikabidi avunge tu, anatamani kuimeza lakini hawezi. Alichofanya ni kuificha kwenye kiuno. Mzee anamwambia binti yake, uendelea kuangalia katuni, mimi nakuja sio muda mrefu. Binti akasema sawa baba. Putra anaogopa kwa akijisemea moyoni, leo nimeisha. Mzee anaiangalia vizuri ile CD, anagundua kuwa ni yake. Kumbe dogo aliiba hii CD kutoka kwa babake, na hii ndo michezo ya babake kuangalia CD kama hizi. Kwa hiyo anashindwa kumlaumu zaidi zaidi, anajilaumu tu mwenyewe. Wanasema mzazi huwa hakosei, si ndio? Mzee akamwita mwanae na kumpatia adhabu za kutosha. Adhabu ya kwanza akamwambia atapewa hela ya matumizi kwa muda usiojulikana, na adhabu ya pili atakiwa kucheza magemu kwa muda wa mwezi mmoja, na adhabu ya mwisho anatakiwa kumwagilia maua haya kwa kipindi cha maisha yake yote, na ikitokea maua haya yamekauka, basi naye akauke pia. Na huu ndo mwisho wa dubwana hili. Chao.